Faidika na Mawaidha Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, leo insha Allah tutaingia katika almabhathu thani, mlango wa pili, na tutaangalia adillatul qailina biziyadati sifati dhati ala dhat, dalili walizozitegemea wale ambao wanasema kwamba sifa za dhati za Allah subhanahu wa ta'ala zimezidi juu ya dhati ya Allah, yani sio dhati ya Allah bali ni kitu chengine. Anasema samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili, dhakara Adduddin Al-Iji fi kitabihi Al-Mawaqif wal-Jurjani fi sharhihi أن الأشاعرة استدلوا بقولهم في زيادة صفات الذات على الذات بثلاثة أوجه. Ametaja Abduddin al-Iji katika kitabu chake Al-Mawaqif na Al-Jurjani katika sharhi yake kwamba madhhab ya Ash'ariyya wametegemea katika kusema kwao kwamba sifa za dhati za Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti na dhati yake, wametegemea dalili tatu. Al-awwal, ya kwanza, ma'tamada alayhi al-qudama'u minhum wa huwa qiyasul ghaibi ala shahid. Dalili ya kwanza kabisa ni ile dalili ambayo wameitegemea wakongwe wa madhhabi hii, na dalili yenyewe ni kufanya makisio kati ya sifa za asiyeonekana Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za vinavyoonekana, yaani viumbe vyake. Fa innal illata wahidatun, kwani sababu inayopelekea vinavyoonekana kusifika kwa sifa fulani ndiyo sababu hiyo hiyo inayopelekea asiyeonekana, yani Allah subhanahu wa ta'ala, kusifika kwa sifa hiyo. Washartu la yakhtalifu shahidan wala ghaiba, na sharti haitofautiani baina ya vitu vinavyoonekana na Allah subhanahu wa ta'ala asiyeonekana. Ikiwa sharti ya kusifika kwa sifa fulani kwa vitu vinavyoonekana ni jambo fulani, basi na kwa asiyeonekana Allah subhanahu wa ta'ala, sharti ya kusifika kwa jambo hilo hilo itakuwa ni hiyo hiyo, sio sharti nyingine. Wa al-illatu fi kauni ash-shay'i fi ash-shahidi aliman huwa al-ilm, fakadha fi al-ghaib. Na sharti ya kitu katika vitu vinavyoonekana kusifika kwa elimu ni kuwa na ile elimu. Basi hal kadhalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye haonekani, sharti ya kusifika kwa elimu ni awe na elimu. Wa haddul alimi ha huna ma qama bihi alilm, fakadha hunak.
Na katika vitu vinavyoonekana ukisema alim unamaanisha kwamba ni kitu ambacho kimesimamiwa na elimu, elimu imesimama kwenye kitu kile. Hal kadhalika kwa huyo asiyeonekana ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kusema ni alim, ni lazima elimu iwe imemsimamikia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shartu sidqi almushtaqi ala wahidin minna thubutu aslihi lahu, na sharti ya mmoja miongoni mwetu sisi asifike kwa sifa fulani ni lazima, yani ni sharti asili ya sifa ile ipatikane kwake. Yani ili fulani asifike kwa elimu, basi ni sharti asili ya elimu ipatikane kwake. Ili fulani asifike kwa uwezo, ni lazima asili ya uwezo ipatikane kwake. Ili fulani asifike kwamba anasikia, ni lazima sifa ya usikivu asili yake ipatikane kwake. Waqis ala dhalika saira sifat, na anasema fanya makisio kama hayo katika sifa nyingine zilizobakia. Waqad da'afa kullun min al-'adud was-sayyid hadha al-wajhu bima khulasatuhu anna al-khasm au al-qa'is qailun wa mu'tarif biikhtilafi muqtada as-sifati shahidan wa ghaiba. Na maulama wote wawili hawa Abduddin Al-Iji na As-Sayyid Al-Jurjani wameidhoofisha kauli hii, na kwa ufupi tu wamesema kwamba mgomvi wao, yani anayefanya makisio kati ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala asiyeonekana na sifa za viumbe vyake vinavyoonekana, anakiri na kukubali kwamba kuna tofauti za lazima katika sifa za vinavyoonekana viumbe na asiyeonekana Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema fa innal qudrata fi shahidi la yutasawwaru fiha al-ijadu bikhilafiha fi al-ghaib. Tukija tukiziangalia sifa tunakuta kwamba sifa ya uwezo ambao ni uwezo wa vinavyoonekana viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala haina uwezo sifa hii ya kuumba, lakini sifa ya asiyeonekana Allah subhanahu wa ta'ala ndiye iliyoumba kila kitu. Wal iradatu fihi la tukhassis bikhilafi al-iradati fil ghaib, na sifa ya kutaka walionayo viumbe haiwezi kuchagua, lakini sifa ya kutaka kwa asiyeonekana Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo inayochagua kila kitu, kuvichagulia viumbe. Anachokitaka Allah ndicho kinachokuwa, asichokitaka hakiwi. Wakadha alhalu fi sairi sifat, na hivi ndivyo ilivyo hali katika sifa nyingine. Fala yasihu alqiyasu asla, kwa hivyo haifai hasa kufanya makisio kati ya asiyeonekana na vinavyoonekana. Kaifa waqad yumna'u thubutuha, vipi utafanya makisio kati ya sifa za asiyeonekana na vinavyoonekana, wakati hivi vinavyoonekana inawezekana zikazuiwa sifa zao zote zisipatikane, na anayezizuia ni huyu asiyeonekana. Anaweza akazuia elimu, anaweza akazuia uwezo, anaweza akazuia matakwa, anaweza akazuia usikivu, anaweza akazuia kuona, anaweza akazuia kusema, anaweza akazuia kila kitu. Utafanya vipi makisio kati ya asiyeonekana Allah subhanahu wa ta'ala na vinavyoonekana viumbe vyake? Kwa hivyo haiwezekani kabisa kabisa kufanya makisio kati ya ashahid wal ghaib, kati ya vinavyoonekana na visivyoonekana. Hiyo ni hoja ya kwanza. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika hoja ya pili.
Katika darsa ijayo. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.